Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mheshimiwa Othman amesema hayo wakati akizungumza na wananchi na wanachama chama cha ACT Wazalendo wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika mkutano wa hadhara uliofanyika Jadida Wete Kaskazini Pemba. Amesema Zanzibar ina rasilimali nyingi na fursa za kutosha ambazo zikitumiwa vyema zitaweza kuivusha Zanzibar kimaendeleo. Hivyo amesema chama hicho kitaendelea kusimama imara katika kuyapigania maslahi mapana ya Zanzibar kwa maslahi ya wananchi.
Sasa sisi tunachosema Zanzibar mpya, maana yake mtu aweze Wagando, wa Kiunguni, utalima karafuu, utafanya biashara ya karafuu. Utalima karafuu, utafanya biashara ya karafuu. Tumefahamiana? Kwa sababu ukifanya biashara ya karafuu utaweza kupanda zaidi karafuu, utautunza zaidi. Kwa hiyo tunachosema chini ya Zanzibar tunamtazama mwananchi. Sisi hatuna haja limekuja la kufaidisha tukakuakua. Kazi ya msingi ya serikali ni kumwezesha mwananchi. Kwa hiyo tunachosema chini ya Zanzibar tunamtazama mwananchi. Sisi hatuna haja limekuja la kufaidisha tukakuakua. Kazi ya msingi ya serikali ni kumwezesha mwananchi. Lakini la tatu nimalizie kwenye Zanzibar pia. Yako mengi haya, yako 36. Lakini leo nimalizie la tatu. Chini ya Zanzibar pia ni kufanya kuondoa umasikini uliokithiri. Na msisikie mkaambiwa umasikini huu unawezekana.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesema maendeleo ya Zanzibar yataletwa na Zanzibari wenyewe kwa kila mtu kutekeleza vyema majukumu yake kwa nafasi alionayo na kuacha maslahi binafsi katika kuipigania Zanzibar kimaendeleo.
Ndio maana tunasema leo Zanzibar hii yenye utajiri wa watu wenye vipaji mbalimbali, kwamba Mzanzibari aweko nje, Mzanzibari aweko ndani, Zanzibar itajengwa na Wazanzibari wenyewe bila kujali itikadi yake, bila kujali rangi yake, bila kujali asili yake, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kutumia rasilimali watu ya Zanzibar nchi hii itapiga hatua, na ndani ya miaka 10 tunayosema ACT Wazalendo, Zanzibar hii itakuwa ni kitu tofauti kabisa. Leo tuna mtu ana uwezo haajiriwi kwa sababu ya itikadi yake. Leo tuna mtu ana uwezo mkubwa anabanwa hata katika kuwekeza kwa sababu ya itikadi yake, kwa sababu ya asili yake. Tukajazwa ujinga, tukajazana ujinga kwamba huyu tofauti, huyu siye, huyu siye. Na Zanzibar hii ina watu wenye asili tofauti, wenye kutoka mataifa tofauti, lakini wamekuja Zanzibar. Zanzibar ni kwao, na kila Mzanzibari aliyeko nje popote utakapokuta, jambo moja utamgundua kwamba Wazanzibari wote hawa wana mapenzi makubwa sana na nchi yao.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa chama hicho Ismail Jusaladu amesema chama cha ACT Wazalendo kina dhamira ya dhati ya kuleta mabadiliko ya kimaendeleo ndani ya visiwa vya Zanzibar. Hivyo ameomba wananchi wa Zanzibar kuunga mkono viongozi hao ili dhamira ya chama hicho iweze kufikiwa.
Kama fedha hizi zote ni fedha ambazo Rais Samia alitupa Wazanzibari ili katika kupunguza joto, kupunguza makali yanayotokana na COVID katika kuathiri uchumi, wanufaike wananchi wa Zanzibar, mnufaike nyinyi. Lakini hivi ndivyo zilivyofisiwa kwa mujibu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Muungano na kufanya ukaguzi huo. Sijagusa maeneo mengine, maboti mengine yamewekwa hawana uchungu nayo mpaka yanaharibika, yameanza Kubomoka kwa sababu ya kupigwa na jua na mvua, hata kushughulika nao hawashughuliki nayo. Yametajwa na yamepigwa picha ndani ya ripoti ya mkaguzi. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka kumwambia kwamba chini ya hawa hakuna litakalokuwa. Kila siku kutakuwa na wizi na ufisadi unaomshinda mwenzake. Fikiria fedha hizo nilizowatajia zingetumika kisawasawa katika malengo yaliyokusudiwa. Fikiria fedha hizo nilizowatajia zingetumika kisawasawa katika malengo yaliyokusudiwa, tungekuwa mbali sana.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.